للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia, kutuwezesha, kutubarikia kukutana katika siku ya leo katika darasa letu hili, muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na leo insha Allah, kama tulivyoahidi jana, muongozo wetu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaingia kuhusiana na siku ya Ijumaa. Na siku ya Ijumaa ina mambo mengi. Siku ya Ijumaa ina mambo mengi, lakini tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuweze kuyazungumza na kwenda nayo polepole kwa kile kipimo ambacho Mwenyezi Mungu atatuafikia. Na leo biidhnihi Ta'ala, katika kuanza kuzungumza muongozo wa Bwana Mtume Muhammad kuhusiana na siku ya Ijumaa, leo tutazungumza fadhila, ubora wa siku ya Ijumaa ukilinganisha na siku nyingine za wiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia siku ya Ijumaa ni siku tofauti na siku nyingine. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza katika hadithi mbalimbali fadhila na ubora za siku ya Ijumaa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam namna alivyokuwa akiamiliana na siku ya Ijumaa ni tofauti na alivyokuwa akiamiliana na siku nyinginezo. Kuanzia ule usiku wa kuamkia Ijumaa na ule mchana wa Ijumaa wenyewe, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiutofautisha na masiku mengine ya wiki. Miongoni mwa hadithi zilizopokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinazoonyesha fadhila na ubora wa siku ya Ijumaa ni hadithi iliyomo ndani ya Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, nahnu al-akhiruna al-awwaluna as-sabiquna yawm al-qiyama. Sisi, Mtume asema sisi al-akhiruna ndio wa mwisho kuja duniani, al-awwaluna ndio wa mwanzo kuingia peponi, as-sabiquna ndio wenye kutangulia yaum al-qiyama, siku ya kiyama. Mtume akasema baida annahum utul kitaba min qablina, isipokuwa hawa Mayahudi na Manaswara walipewa kitabu kabla yetu. Mayahudi na Manaswara Wale walipewa Taurati, wale walipewa Injili kabla yetu sisi. Thumma hadha yawmuhum alladhi farada Allahu alayhim, na Mwenyezi Mungu Mayahudi aliwapa Ijumaa na Manasara aliwapa Ijumaa. Yani ikifika Ijumaa iwe ni siku watakayokithirisha ibada. Mtume asema fakhtalafu fihi, wakakhalifiana katika Ijumaa. Mayahudi wao kwa wao wakateta katika Ijumaa na Manasara wao kwa wao wakateta katika Ijumaa. Fahadana Allahu lahu, Mwenyezi Mungu sisi umma wake ummatu Muhammad akatuongoza kwa siku ya Ijumaa. Mtume akasema wannasu lana fihi tabaun, Mayahudi na Manaswara watufuata sisi. Vipi? Mtume asema alyahudu ghadan wannasara ba'da ghadin, Mayahudi siku yao ni Jumamosi, ambayo Jumamosi iko baada ya Ijumaa. Manasara siku yao ni Jumapili, ambayo Jumapili iko baada ya Jumamosi. Kwa hivyo sisi ndio tunaotangulia katika mambo ya ibada Ijumaa, kisha Jumamosi wakaja Mayahudi wale sio wanaojiita Sabato, kisha Jumapili wakaja Manasara na wao wakafanya ibada zao. Hii ni hadithi ndugu zangu yathibitisha ya kwamba Mwenyezi Mungu wale Mayahudi na Manasara walikhalifiana, Ijumaa akatupa sisi ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi nyingine iliyoko katika Sahihu Muslim, hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira na Hudhaifa ibn al-Yamani, Bwana Mtume Muhammad yasema adalla Allahu anil jumu'ati man kana qablana, Mwenyezi Mungu ameipoteza Ijumaa, amewapotezea kina nani? Waliokuwa kabla yetu. Fakana lilyahudi yaumu sabti, Mayahudi walipewa Jumamosi. Maana Mayahudi walipoikosa Ijumaa ikawa siku yao ni Jumamosi. Wakana linnasara yaumul ahadi, na sisi manasara yetu ikawa ni siku ya Jumapili. Fajaa, na manasara siku yao ikawa ni Jumapili, manasara siku yao ikawa ni Jumapili. Fajaa Allahu bina, Mtume asema Mwenyezi Mungu akatuleta sisi ummatu Muhammad, fahadana liyaumil jumua, akatuongoza kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Faja'ala aljum'ata was-sabta wal-ahada, akaijalia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Wakadhalika hum tabaun lana yawm alqiyama, basi kama namna Mayahudi na Manasara wanavyotufuata sisi baada ya sisi kufanya ibada ya Ijumaa, kisha wao Jumamosi, Manasara Jumapili. Mtume asema hata siku ya Kiyama vile vile watatufuata sisi. Kisha Mtume akamalizia kusema nahnu al-akhiruna min ahli dunya wal awwaluna yawm al-qiyama, sisi ndio wa mwisho kuja hapa duniani, lakini ndio wa mwanzo siku ya Kiyama. Al-maqdhiyu lahum qabla al-khalaiqi, watakaohukumiwa ndio wa kwanza kuhukumiwa kabla ya viumbe wengine wowote. Hii vile vile ndugu yangu ni hadithi imo katika Sahihu Muslim. Hadithi nyingine iliyoko katika Musnad ya Imamu Ahmad na imo katika Sunani, imo katika Sunanu Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Sunani Abi Dauda na nyinginezo. Hadithi iliyopokewa na Aus ibn Aus kumpokea Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume, min afdali ayyamikum yawmul jumuati, miongoni mwa siku zenu bora ni siku ya Ijumaa. Ubora wake ni vipi? Mtume akasema fihi khalaqa Allahu Adama, katika siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu alimuumba Nabii Adam. Wa fihi qubida, na Nabii Adam alitolewa roho, alikufa siku ya Ijumaa. Wa fihi nafkhatu, na siku ya Ijumaa ndiyo kutapulizwa parapanda. Si sote twajua ya kwamba kabla ya kiyama kusimama kuna parapanda mbili. Kuna parapanda ya kwanza na parapanda ya pili. Parapanda ya kwanza ni vyote vilivyoko duniani vitakufa. Parapanda ya pili ni vyote vilivyoko chini ya ardhi vilivyokufa vitatoka vifufuke. Sasa Mtume asema Wa fihi nafkha, siku ya Ijumaa ile parapanda ndiyo itaviviwa. Wa fihi saqa, na parapanda ya pili pia itaviviwa vile vile siku ya Ijumaa, ile parapanda ya watu kutoka makaburini wende kuhesabiwa. Kisha Mtume akasema fa akthiru alayya min as-salati fihi, fanyeni wingi kuniswalia katika siku ya Ijumaa. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, hakika swala yenu huonyeshwa kwangu mimi. Yani Mtume asema pale unapomswalia ukisema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Mtume asema katika hadithi nyingine imekuja, kuna malaika huibeba ile swala yako na salamu yako, wakampelekea Mtume, wakamuonyesha, wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, fulani bin fulani yakuswalia, fulani bin fulani yakusalimia. Hapa masahaba wakashtuka, Mtume hataishi milele, atakufa. Itawezekana vipi aonyeshwe swala baada ya kuwa amekufa? Wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, wa kaifa tu'radu salatuna alayka waqad arimta, vipi utaonyeshwa swala zetu na ilhali wakati huo ushakufa, ushaoza, umetakalika, imekuwa ni mifupa, imekuwa ni ungaunga, ni mchanga. Mtume Muhammad akawaambia masahaba hivi, inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya, Mwenyezi Mungu ameiharamishia hii ardhi haili viwiliwili vya mitume. Kuna watu hii ardhi mwanadamu akifa, hii ardhi hii mwanadamu akifa hata mwezi hamaliziki, tayari tumbo limepasuka, mabuu wafanya kazi yao. Baada ya muda mchache mwili mzima huu umetakalika, manake mwili mzima huo umeoza, umechanganyikana mchanga. Ndio ada ya mwanadamu akifa. Hii mifupa hii ndio inayochelewa kuoza, hii ndio inayochelewa kuchanganyika ikawa na mchanga. Lakini nayo pia ikifika baada ya muda fulani, nayo pia hutakalika ikawa kama mchanga. Ndio kazi ya hii ardhi. Lakini Mtume Muhammad yasema hii ardhi, pamoja na kwamba mtu akizikwa ndani ataoza, kuna watu ardhi haiwezi kuwala, na miongoni mwa watu ambao ardhi haiwali ni mitume alayhimus salatu wassalam. Miongoni mwa watu ambao ardhi haiwezi kuwatafuna ni waliokufa hali ya kuwa ni mashahidi. Miongoni mwa watu ambao kwamba ardhi haiwezi kuwatafuna ni hafadhatul Qur'an, watu ambao wameihifadhi Qur'ani, wakaijua Qur'ani, wakaitumikia Qur'ani. Hii ardhi haiwezi kuwatafuna wala hawawezi kuoza. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao inshallah. Na ziko riwayati mbalimbali, lakini leo si mahali pake, ila Mtume Muhammad ameizungumza hadithi hii. Kisha Mtume katika hadithi hii tumeona amesema faakthiru alayya minas salati fihi, fanyeni wingi kuniswalia mimi siku ya Ijumaa. Kwa hivyo ni sunna siku ya Ijumaa mtu apate muda wa kutosha wa kumswalia Mtume Muhammad. Na katika hadithi nyinginezo Mtume Muhammad yasema niswalieni sana usiku wa kuamkia Ijumaa na Ijumaa yake. Leo sisi tuko Alhamis, kuanzia magharibi, ikifika baada ya tukuswali magharibi tayari usiku wa Ijumaa umeanza. Basi ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad usiku wa kuanzia leo kuamkia kesho Ijumaa, huu usiku kama una ibada unayoifanya basi kithirisha swala ya Mtume. Kesho ukipambauka, kama kuna ibada utakayoifanya kwa wingi, fanya ibada zako zote, lakini kithirisha vile vile kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Imam Tirmidhi amepokea hadithi nyingine kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu inayozungumza fadhila ya siku ya Ijumaa. Hadithi Mtume asema khairu yawmin tala'at fihi shamsu yawmul jumu'ah. Mtume asema bora ya siku ambayo jua limechomoza ni siku ya Ijumaa. Hivi Alhamisi leo jua litachomoza baada ya dakika 75 takriban kuanzia tumalize kuswali jua litachomoza. Lakini kesho Ijumaa jua likichomoza, basi ujue ndio siku bora. Yani siku bora katika siku za wiki ni ile siku ambayo jua limechomoza, na siku hiyo ikawa ni siku ya Ijumaa. Kisha Mtume akasema fihi khalaqa Allahu Adam, katika siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu alimuumba Nabii Adam. Ukisoma katika vitabu vingine, katika hadithi nyingine, Mwenyezi Mungu alimfinyanga Nabii Adam. Kumfinyanga manake hili umbile ambayo tuko nalo sisi ndilo umbile alilokuwa nalo Nabii Adam. Tofautiana tu katika ukubwa wa mwili, katika dhiraa. Nabii Adam alikuwa ni dhiraa 60 kama wanavyosema wengine. Dhiraa 60 manake 1, 2 ndio urefu wake. Na kila siku watu wapungua, na hatujui baada yetu watakaokuja baada yetu watakuwa vifupi kiasi gani, lakini maumbile ya mwanadamu kila siku yashuka chini. Alifinyangwa Nabii Adam kisha akawekwa katika mlango wa pepo takriban miaka 40. Wengine wasema takriban siku 40. Lakini amefinyangwa, hajatiwa roho, yuko katika mlango wa pepo. Na ndiyo Ibilisi aliweza kujua udhaifu wa Nabii Adam hata kabla Nabii Adam hajatiwa roho. Maanake kile kipindi alichofinyangwa Ibilisi alikuwa kikitembea kiumbe, akitaka kujua kikoje, mara ukiingia na puani akazunguka akatembea huko ndani, akaja akatembea katika tumbo, akatoka kwenye masikio, mara huingia kwa masikioni akamtembea tembea, mara huingia kwa mdomoni, mara huingia, akamtembea Nabii Adam akamjua vizuri alivyo ndani. Malaika wengine hakuna aliyefanya. Mpaka imekuja riwaya malaika walimuuliza, mbona mtembea sana huyu, wamuona na nini? Akasema nimemtembea, nimemuona ni ajwaf. Ajwaf manake ana mvungu, ana mvungu, ana shimo, akikusudia hili tumbo, yani ameumbwa lakini hapa katikati kuna shimo. Bakamuuliza, kama ana shimo? Malaika akamuuliza, kama ana shimo afidisha nini? Akamwambia innahu la yatamalaku, hawezi kujizuia huyu. Huyu ukitaka kumpoteza kazi ndogo, kwa sababu chenye mvungu siku yoyote kama wataka kukipata utakipata tu. Mwenyezi Mungu alimweka Nabii Adam katika mlango wa pepo muda huu tulioutaja. Alipotaka kumtia roho Nabii Adam, alimtia roho siku ya Ijumaa, tena baada al-asri. Kipindi hichi Mwenyezi Mungu yamtia roho Nabii Adam. Nataka tuelewe, jongoo ashaumbwa, tungu ashaumbwa, nyoka ashaumbwa, mbuzi ashaumbwa. Yeye Nabii Adam ndiye kiumbe cha mwisho kuumbwa na Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa baada ya asri akamtia roho. Na ndio hadithi ya Mtume aliyosema kuhusu siku ya Ijumaa kuwa fihi khuliqa Adam, katika siku hiyo ya Ijumaa Mwenyezi Mungu alimuumba Adam. Wa fihi udkhila, Mtume asema wa fihi udkhila aljanna, na katika siku ya Ijumaa ndio aliyotoa peponi. Nabii Adam alipoumbwa hakuumbwa ndani ya pepo, hapana. Nimesema alifinyangwa kisha akawekwa katika mlango wa pepo. Mwenyezi Mungu alipomwamrisha Nabii Adam aingie ndani ya pepo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Mtume asema wa fihi ukhrija minha, na katika siku ya Ijumaa ndio Nabii Adam alitolewa peponi baada ya kula lile tunda. Mwenyezi Mungu alimtoa siku ya Ijumaa. Kisha Mtume akamalizia kusema wala taqumu saatu illa fi yawmi aljumua, na kiyama hakitosimama ila siku ya Ijumaa. Na hadithi ndugu zangu ni nyingi na hatutoweza kuzizungumza zote, lakini tutazungumza kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatuafikia. Miongoni mwa hadithi zinazoelezea fadhila na ubora wa siku ya Ijumaa ni hadithi iliyoko katika Muwatta ya al-Imamu Malik, hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume aliposema khairu yawmin tala'at alayhi ash-shamsu yawmul jumua, siku bora ambayo jua limechomoza ni siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, ndani yake ameumbwa Nabii Adam. Wa fihi uhbita, na katika siku ya Ijumaa ndio Nabii Adam aliteremshwa peponi, aliteremshwa ardhini. Wa fihi tiba alayhi, na katika siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu alimkubalia toba Nabii Adam. Nabii Adam baada ya kuteremshwa ardhini, kwa kuwa amekula tunda, siku aliyosamehewa dhambi ni siku ya Ijumaa.
Mtume akasema wafihi mata, siku ya Ijumaa ndio siku Nabii Adam alikufa. Wafihi taqumu saa, siku ya Ijumaa ndiyo kiyama kitasimama. Kisha Mtume akasema wama min dabbatin, hakuna mnyama yoyote illa wahiya musikhatun yawma alqiyama, illa ikifika siku ya Ijumaa, kila ikifika Ijumaa, Mtume asema hakuna mnyama yoyote ila huwa yuwapiga makelele ya kubabaika. Kuna yale makelele ya mtu kushikwa na fadhaa, babaiko. Mtume asema ikifika Ijumaa hawa wanyama wote hupiga makelele ya kubabaika, min hina tusbihu hatta tatlu ash-shams, kuanzia kupambazukiwa mpaka jua lichomoze, wanyama huwa wana mababaiko. Shafaqan min saati, huwa waogopa kiyama. Kila mnyama ikifika Ijumaa kuanzia baada salati alfajri huwa ana wasiwasi mpaka jua likianza kuchomoza, ndio wasiwasi wao hutulia, kwa sababu hujua kiyama si leo. Mtume asema illa aljinna wal insa, isipokuwa majini tu na binadamu ndio hatuna habari kamwe kama kuna kiyama na kwamba kiyama kitatokea siku ya Ijumaa. Kisha Mtume akasema wafihi sa'atun, katika siku ya Ijumaa kuna jisaji moja, la yusadifuha abdun muslimun, hatalipata jisaa hilo mja Muislamu, wa huwa yusalli, hali ya kuwa yeye yuwasali, yasalu llaha shay'an, yuwamuomba Mwenyezi Mungu kitu, illa a'tahu iyahu, illa Mwenyezi Mungu atampa. Katika Ijumaa kuna jisaji moja, lau Mwenyezi Mungu atakuwafikia ukaomba dua katika jisaa hilo, ikiwa ni nzuri Mwenyezi Mungu atakupa, na ikiwa ni dua mbaya Mwenyezi Mungu atakupa. Ikiwa umeomba akupe atakupa, ikiwa umejilinda Mwenyezi Mungu atakulinda. Je, ni kila siku ya Ijumaa au ni Ijumaa moja kwa mwaka? Hadithi yaendelea kuzungumza. Ka'bi al-Ahbar asema dhalika fi kulli sanatin yawmun. Ka'bi asema katika Ijumaa za mwaka mzima basi huwa kuna Ijumaa moja ndio ambayo kuna jisaa ndani yake, ukimwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa. Aliyeipokea hadithi Sayyiduna Abu Huraira asema bal fi kulli jumu'atin, si Ijumaa moja kwa mwaka, bali kila Ijumaa, kila siku ya Ijumaa liko hili jisaa ambalo ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa na atakukidhia yale yako yote unayoyataka ndani ya siku kama hii. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, siku ya Ijumaa ni moja katika siku bora, ni moja katika siku tukufu, ni moja katika siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipa fadhila ndani yake. Miongoni mwa hadithi iliyomo ni hadithi imo katika Musnad al-Imam Ahmad, hadithi ya Ali ibn Abi Talha kumpokea Sayyidina Abu Huraira kwamba Mtume aliulizwa li ayi shay'in summiya yawm al-jum'a, kwa nini hii imeitwa siku ya Ijumaa? Mtume akasema lianna fihi tubi'at tinatu abika Adam, kwa sababu Nabii Adam alianza kufinyangwa siku ya Ijumaa. Wa fihi saqa, kufufuliwa ni siku ya Ijumaa. Wa fihi albatsha, Mwenyezi Mungu kuwaadhibu watu ataanza na siku ya Ijumaa. Wa fi akhirihi thalathu sa'atin, katika mwisho mwisho wa Ijumaa kuna masaa matatu. Katika haya masaa matatu Mtume asema minha sa'atun man da'a Allahu fiha ustujiba la, kuna jisaji moja katika haya matatu Mwenyezi Mungu ukimuomba atakujibu dua yako. Tusome hadithi ya mwisho ndugu zangu kwa siku ya leo katika kuonyesha fadhila ya siku ya Ijumaa, na hadithi hii imo katika Musnad ya al-Imam Ash-Shafi'i, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Anas yasema siku moja Jibrili alimjilia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kioo cheupe. Jibrili amemjilia Mtume na kioo cheupe, lakini katika kile kioo ndani yake kuna nukta, kuna kitone.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibrili, ma hadhihi, hichi kitone hichi katika kioo nini? Jibrili akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadhihi yaumul jumua, hii ndio siku ya Ijumaa. Fuddilta biha anta wa ummatuka, wewe na umma wako mumefadhilishwa kupitia kwa hii siku ya Ijumaa. Wannasu lakum fiha tabaun, alyahudu wan-nasara, Mayahudi na Manasara wawafuata nyinyi, wale yao ni Jumamosi, wale yao ni Jumapili. Kisha akamwambia Mtume, walakum fiha khairun, katika Ijumaa Mwenyezi Mungu amewapa kheri nyingi, amekupa kheri nyingi wewe Mtume pamoja na umma wako. Miongoni mwa kheri, Jibril akamwambia Mtume, wa fiha sa'atun la yuwafiquha abdun mu'minun yad'u Allah bi khairin illa istujiba lahu. Katika Ijumaa kuna jisaa, lau mtu atapata nafasi amwombe Mwenyezi Mungu kheri yoyote, Mungu atamjibu. Hiyo ni kwenu nyinyi, kwenu nyinyi ummatu Muhammad, siku ya Ijumaa fadhila yake ni hiyo. Kisha akamwambia wa huwa, na hii siku ya Ijumaa indana, kwetu sisi malaika sasa, yaumul mazidi, ni siku ya kuzidishiwa. Kwenu ubora wake ni huo, lakini kwetu sisi malaika siku ya Ijumaa ni yaumul mazidi, ni siku ya kuzidishiwa. Mtume akamuuliza Jibril, wama yaumul mazidi, hii siku ya kuzidishiwa kuzidishiwa namna gani? Jibrili akamwambia Mtume, inna rabbaka ittakhadha fil firdausi wadiyan afyaha, Mwenyezi Mungu katika pepo ya Firdaus ameweka uwanja watoa harufu mzuri, fihi kuthubun min miskin, katika huo uwanja kuna vilima vile vidogo vidogo, lakini kila kilima ni cha miski, manake na harufu mzuri. Asema fa idha kana yaumul jumua, ikifika Ijumaa, anzala Allahu subhanahu ma shaa min malaikati, Mwenyezi Mungu katika huu uwanja huteremsha malaika anaowataka. Wa haulahu manabiru min nurin, pambizoni mwa huu uwanja kuna mimbar za nuru. Alaiha maqaidu nabiyin, hizi mimbari zitaketiwa na mitume alayhimussalam. Wa haffa tilka almanabira bimanabira min dhahabin, na zile mimbar zinazoketiwa na mitumi ambazo ni za nuru na za dhahabu, mwenye Jibril amwambia Mtumi huzungukwa na dhahabu. Tena mukallalatin bilyaquti wazabarjadi, huwa zimetiwa taji yakuti na zabarjadi, manake zimevishwa yakuti na zabarjadi, vitu vya thamani. Kisha akasema alaiha shuhadau wasiddiquna, kutaketi vile vile wale mashahidi na wale siddiqun. Fajalasu min waraihim ala tilka alkuthubi, hawa tuliowataja wataketi nyuma ya vile vilima. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, hapo Mwenyezi Mungu atasema ana rabbukum, mimi ndiye Mola wenu. Kad sadaqtukum wa'di, nimewafanyia ukweli maagizo yangu. Fasaluni u'tikum, niombeni nitawapa. Wale watamwambia Mwenyezi Mungu, rabbana nas'aluka ridwanaka, ewe Mola wetu twaziomba radhi zako. Mwenyezi Mungu atawaambia qad raditu ankum, niko radhi na nyinyi. Walakum ma tamannaitum, na chochote mnachokitamani mtakipata. Waladayya mazidun, na mimi nitawazidishia. Kisha Jibril akamwambia Mtume, fahum yuhibbuna yawma aljumua, wale watu watakapoingia peponi watakuwa wakiipenda zaidi siku ya Ijumaa. Kwa nini? Lima yu'tihim fihi rabbuhum min alkhair, kwa sababu ya zile kheri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa watu watakaoingia peponi siku ya Ijumaa. Na ndugu zangu, hadithi kadhalika zimeendelea, lakini nataraji kwa haya ambayo tumeyazungumza yatakuwa yametufahamisha ya kwamba siku ya Ijumaa ina fadhila kiasi gani katika Uislamu. Kitu muhimu ambacho namalizia darasa yetu kwa siku ya leo, siku ya Ijumaa tukithirisheni mambo matatu. Kwanza kabisa tukithirisheni swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku wa kuamkia Ijumaa na Ijumaa yenyewe.
Namna utakavyokuwa mchoyo, namna utakavyokuwa busy, namna utakavyokuwa na shughuli, lakini usikose angalau kumswalia Mtume mara 1000. Ni nyingi mswalie Mtume hata kama ni mara 100. Ni nyingi mswalie Mtume hata kama ni mara 10, lakini kila ukizidisha ni bora kwako. Ndugu zangu, sisi twadharau swala za Mtume. Sisi msikitini kwetu hapo tukimaliza kuswali, sisi humswalia Mtume. Utaona kuna watu wengine hutuangalia kama sisi Waislamu, hutuangalia kama Uislamu wetu ni photocopy. Kuna hutuona kama mbele labda hawa hawajielewi elewi. Wala si hivyo, wao ndio hawajielewi. Kwa sababu ndugu zangu, swala ya Mtume ni dawa, swala ya Mtume ni pozo, swala ya Mtume ndiyo kila kitu. Nitawapigia mfano. Leo kuna watu wamefungua maofisi, walipwa, wameandika masekretari. Kazi yao nini? Kazi yao ni ushauri. Ushauri tu. Yaani wewe ukiona mambo yamekutatiza, umeona umekorogeka, waenda kwenye ofisi walipa kama ni 1000, kisha uenda kumnunulia bwana, yule bwana yakupa ushauri. Ushauri ule kazi yake nini? Ni kukuondolea stress. Wallahi swala ya Mtume iondoa stress. Na si mimi, ni Mtume mwenyewe ndiye aliyesema. Mtume alimwambia yule sahaba kwamba swala ukiniswalia Mwenyezi Mungu atakuondolea idhan tukfa hammak. Mwenyezi Mungu atakuondolea dhiki, atakuondolea zile stress ambazo kwamba uko nazo. Wa yughfaru dhanbuka, na kama una madhambi Mungu atakufutia. Na hakuna ambaye kwamba hana madhambi katika sisi. Kwa hivyo ndugu zangu, tukithirisheni swala ya Mtume usiku wa Ijumaa, yani leo tukifika magharibi, basi tukithirisheni swala ya Mtume, na mtana wake kesho Ijumaa tukithirisheni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, siku ya Ijumaa tukithirisheni au tusisahau kusoma Suratul Kahfi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yeyote mwenye kuwa na mazoea ya kusoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa, lau Dajjali atatokea wakati wake hawezi kumpoteza. Ndugu zangu, mtu hafai kuomba mabaya wala mtu hafai kuomba matatizo. Dajjali ni fitna, na Mwenyezi Mungu atukinge. Dajjali ni fitna, na Dajjali hayuko mbali kutokea, kwa sababu Mtume asema ukiwaona mashekhe, ukiwaona wazungumzaji hawamtaki tena Dajjali, basi ujue yuko karibu kutokea. Na dalili ya kuwa Dajjali ni fitna, Mtume asema kila mtume aliyetumilizwa aliwatahadharisha watu wake na Dajjal. Yeye Nabii Adam aliwatahadharisha watoto wake Dajjal, Nabii Shithi aliwatahadharisha watu wake Dajjal, Nabii Nuhu, Nabii, kila mtume huambia watu wake atakayowaambia, kisha huambia jamaa, kuna Dajjali akija huyu mtu ni mbaya sana. Mtume akamwambia masahaba, mimi ndiye mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine baada yangu. Kwa hivyo Dajjali lazima atatokea kwenu nyinyi. Ashatokea au hajatokea? Je, yuko mahali yuangojea tu wakati wa kudhihiri au hajazaliwa? Hayo ni masala yamo kwenye vitabu na leo si wakati wake. Lakini ukiisoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu atakukinga na Dajjal. Atakukinga namna gani? Lau Dajjali atatokea leo, lau Dajjali leo ametokea, basi hapa kwenye kipaji cheusi cha uso kumeandikwa kafirun, kafu fai re, kafara, hapo kwenye uso. Ukiwa na mazoea kusoma Suratul Kahfi na wewe ni mu'min, ukiuangalia uso utaona kafir. Kwa hivyo atakalo kwambia wewe utamwambia wewe ni kafiri. Lakini ikiwa mtu hana iman, hana mazoea kusoma Suratul Kahfi, akiona vile vituko aweza akamwamini. Vituko, mara mvua inyeshe, mara mvua ikatike, mara ende makaburini akapige pige, tokeni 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 tokeni. Uone watu ambao kwamba wamezikwa miaka 20 iliyopita, uone watu wametoka na michanga yao na masanda yao. Shekhe, yataka moyo mahali kama hapo kuamini kwamba huyu si Mungu, yataka moyo kwa vituko kama hivyo na vinginevyo. Jambo la tatu ambalo ni muhimu tulikithirishe nalo katika siku ya Ijumaa ni kumuomba Mwenyezi Mungu kadri tutakavyoweza, kwa sababu hili jisaa ambalo Mtume amelitaja halijulikani saa ngapi. Wengine wasema ni jua likianza kutokea, wengine wasema ni ule wakati wa duha, wengine wasema ni kile kipindi khatiba akipanda kwenye mimbar, mwadhini waadhini mwadhini ili atoe khutba amalize muswali. Wengine wasema ni kipindi hicho kati ya kupanda mimbari mpaka kuswaliwa. Wengine wasema ni lile jisaa la mwisho, yani saa 11. Wengine wasema baada al-asr. Haijulikani hili jisaa ni jisaa gani. Kila mmoja katika wanazuoni amejitahidi. Basi sisi jukumu letu ni tujitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Ikiwa lile jisaa tumelipata, alhamdulillah. Kama hatukulipata, hakuna mtu ambaye akimwomba Mwenyezi Mungu haribikiwa. Walam akun liduaika rabbi shaqiya, mtu akimwomba Mwenyezi Mungu hawi muovu. Kwa hivyo haya mambo matatu tukithirisheni siku ya Ijumaa: swala ya Mtume, kusoma Suratul Kahfi na kumuomba Mwenyezi Mungu sana, huenda tukalipata hili jisaa ambalo Mtume amelizungumza. Mwenyezi Mungu akituafikia inshallah, katika siku ya kesho tutaendelea vile vile na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini masala bado tuko katika siku ya Ijumaa. Hatutazungumza fadhila ya siku ya Ijumaa, tumemaliza, lakini tutakuja kuingia mambo mengine kuzungumzia yanayohusiana na siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar birahmatika ya arhamar rahimin. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.